Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Ameenjoy ya kwamba nimewalipa mashabiki kile ambacho wanakihitaji kutoka kwangu, na hiyo ndio sifa ya mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa kama hafanyi vizuri, anaanza kuumia yeye mwenyewe binafsi kabla hajakumbushwa na mashabiki. Sakho goli 2 hii leo, super.
Ahmed, point tatu muhimu mmechukua leo. Target kwenye michezo inayofuata ni ipi?
Target ni points 3 tu, na tunaamini tutaendelea kuzikusanya. Hivi sasa kuna ka break kidogo karefu hapa. Tunakwenda kuendelea kujiandaa zaidi. Tukitoka hapo tunaamkia Singida na kwenda na huko nako kwa lengo lile lile la kuchukua alama 3.
Ahmed, mmekuwa umetuambia kwamba msimu huu anayeongoza anakwenda mwendo wa kuchuchumia, lakini msimu uliopita ilikuwa hivi hivi na wakafanikiwa kuchukua ubingwa. Hii hauoni kama inaenda kuwapa tahadhari ya msimu uliopita?
Tunachukua tahadhari, lakini mpira haudanganyi my brother. Mtu ambaye unamuona anaungaunga maisha unamuona tu. Mtu ambaye hawezi kufunga hata bao 2 kwenye mechi ya dakika 90, unamuona kabisa huyu kuna siku atamaliza mechi kwa 0-0, alafu kuna siku atafungwa. Kwa hiyo sisi kwa ubora wetu tuliokuwa nao, jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba kwanza tunaifuta ile gap la alama 3 ambalo liko pale, na baada hapo tukitafute kilele. Kwa ubora wetu wala hatuna pressure, as long as ligi bado ni mbichi, tunaamini tu tutakaa pale juu. Ni ngumu sana kubahatisha maisha yani unaweza ukabahatisha for some time, lakini huwezi kubahatisha all the time. Anayeongoza pale anabahatisha bahatisha tu na hawezi kubahatisha maisha yake yote. Kuna muda tu atarudi kwenye maisha yake kawaida, nyama ata take over.
Leo Shomari Kapombe amerejea kwenye kikosi. Kuna nyota kadhaa pia ambao wako majeruhi. Taarifa zao kuhusu kurejea kwao zikoje?
Ya Shomari amerejea. Mwingine ambaye bado ni majeruhi ni Israel Patrick Mwenda pamoja na Jimson Steven Mwanuke, lakini the rest wote wako vizuri, na hiki kipindi hapa cha takriban siku 10 hiki tunaamini kwa upande wa Israel anaweza karejea, kwa upande wa Jimmy bado kidogo anahitaji muda kwa sababu jeraha lake lilikuwa ni kubwa.
Break fupi ambayo mnakwenda nini hapa, break fupi hii hapa. Mechi gani baki la kirafiki ambazo mnakwenda kucheza?
It's too early, ni mapema sana kuanza kuzungumzia mechi za kirafiki. Kwa hivi sasa tunapumzika. Vijana wamefanya kazi kubwa hii leo, ushindi mnono, goli 5. Na ukitaka kulaumu Mtibwa amefungwa goli 5, ukasema labda kibonde, mzembe, kumbuka tu hata wewe tumewahi kukufunga goli 5. Kwa hiyo Mtibwa asiingie kwenye lawama. Mtibwa asionekane mnyonge, Mtibwa asionekane kibonde, kwa sababu goli 5 hizi kila timu ya hapa Tanzania imeshawahi kufungwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo kabla ya kumlaumu Mtibwa, jiulize we mwenyewe, hujawahi kula goli 5 za mnyama Simba Sports Club hapa hapa Benjamin Mkapa?
Kwenye michezo 6 dhidi ya Mtibwa Sugar yote mmepata ushindi. Inatosha kusema kwamba nyie mnawaweza sana Mtibwa Sugar.
Sisi tunaiweza kila timu ya hapa Tanzania. Timu zote za Tanzania Simba Sports Club tunaziweza. Inatokeaga mtu mmoja akatubahatisha, kama ilivyotokea kwa Azam FC wiki iliyopita. Ametubahatisha. Baada ya miaka 6 ndo Azam anakuja kutufunga. Na ndio maana nasema hayo yanakuwa ni matukio, ni tukio ambalo hutokea mara moja baada ya miaka mingi. Simba sio kama hatutofungwa kwenye mpira wa Tanzania, tutafungwa, lakini Simba kufungwa na timu yoyote Tanzania hii ni kubahatishwa, ni tukio ambalo linatokea mara moja baada ya miaka mingi. Ni kama vile unavyosikia bahari labda imehama kutoka kwenye bahari, yani imetoka kwenye eneo lake limekuja kwenye makazi ya watu. Hutokea mara moja moja sana. Mara mwisho kusikia tsunami lini? Tangu usikie kipindi kile. Kwa hiyo huwa ni tukio la mara moja moja sana. Ndio kama hivyo Azam FC ametokota mara moja, itapita miaka mingi tena. Kwa hiyo Mtibwa Sugar anaweza kutufunga, lakini akitufunga Mtibwa Sugar linakuwa ni tukio ambalo limetokea mara moja baada ya miaka mingi.
Naelekea break fupi, mipango kuelekea break hiyo ni ipi?
Mipango kwanza, vijana wacha kapumzike na familia zao. Wamefanya kazi kubwa hii leo, piga mtu goli 5 na sexy football, mpira fulani mzuri hivi. Kila mtu ameenjoy hii leo. Waandishi hamjaenjoy?
Mmeenjoy eh? Najua hata nyinyi waandishi ni binadamu, napenda kuona vitu vizuri. Sasa unaona mpira sio nitumie neno gani? Mpira mbaya, sio yani, sio umeelewa eh? Mpira haunogi, yani imepigwa mara goli mara Yesu imefanyaje? Kashika mara mponyoka goli. Sasa na nyinyi pia mnapenda kuona mpira mzuri, na mpira mzuri mnaupata Simba Sports Club. Kwa hiyo tuache vijana wakapumzike hii leo, wakamwagilie moyo na familia zao. Baada hapo tatoa taarifa lini tunarejea mazoezini na kambini kujiandaa na mechi ya Singida Big Stars. Lakini wacha niambie siri moja leo bwana, niko zangu pale VVIP tunaangalia boli. Nilikuwa nimekaa na Mwarabu mmoja. Mwarabu anatokea Tunisia. Mwarabu akaniuliza, unajua kabla mechi haijaanza Simba tulikuwa tunashika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi eh? Kwa Mwarabu akaniuliza, kama nyinyi ambao mko nafasi ya 4 nacheza mpira mzuri namna hii, je, anayeshika nafasi ya kwanza yukoje? Nikamwambia kaka, subiri utajionea, lakini ni msiba mzito. Ehe. Kwa hiyo yule Mtunisia ameogopa lile boli la Simba. Kama Simba inayoshika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi anacheza beautiful football like this, anayeshika nafasi ya kwanza ikoje? Nikatoa simu yangu, nikaingia YouTube, nikamuonesha, nikamwambia unaona bwana hiyo, akaona imepigwa baba,
Penalti.
akuna hao ndo vinara. Nikamwambia ndio hivyo bana. Akasema tu inna lillahi, basi ndio hivyo bana, story imekwisha.
Wote penalti ya wazi kabisa ile, mtu amedaka ndani ya penalti box. Tumenyima penalti, tumenyima penalti jamani, mmeshuhudia.
Usilalamike baba, usilalamike.
Naam, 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 naam.
Acha sisi.
Uliniahidi leo hautolalamika kwa refari.
Ndio, ndio, ndio.
Leo mpira uumizi.
Mpira unauma, na ndio maana naambia siku zote marefa wachezeshe haki. Leo tumenyima penalti ya wazi ile pale, na ni watu wote goli tatu, tuwafunge hata 10. Tuchezeshe haki, hatuangalii goli. Tunataka tuangalie haki ya mpira, kwa sababu sisi tunatumia gharama humu, sisi tunaumia. Marefa wachezeshe haki, tumenyima penalti pale, ni wote tumeshuhudia. Mpira unaumiza.
Haki ifuatwe.
Umesogea lakini kwenye ligi unamshusha Mtibwa nafasi ya pili, unakaa wewe.
Sisi nafasi ya kwanza ndio ya kwetu. Tuliteleza tu kidogo pale, mipango haikuwa ya kwetu, lakini tunawaahidi tunarudi. Wenye nafasi yetu tunarudi. Waache mbambamba, waache kununua nunua. Tumeona jana mpira umepigwa nje, watu wamekaa kati. Tunawaambia jamani, watu wamekaa wekezaji kwenye mpira humu. Uwekezaji wao wamewekeza hela nyingi sana. Kwa hiyo marefa watende haki. Watu wote wameshuhudia ubabaishaji uliofanywa Mwanza. Watoto wamenyimwa penalti yao, wamepigwa penalti ya wazi pale. Kwa hiyo tunaomba marefa watende haki.
Sawa, urejeo wa kikosi cha urejeo wa kiwango cha Pablo Osman Sakho.
Wote wazuri wachezaji wa Simba wanafahamu mchezo nini mwanangu wewe? Bora kama wachezaji wa Barcelona wale. Hao! Kuna lingine tena? Lipi? Kuna lingine? Waache mbambamba. Na tarehe 2 tutakutana nao hapa. Sisi tunashangilia tu wa jamaa hawa. Tarehe 2 tukutane tena. Mimi naondoka bwana. Kuna lingine? Kuna nini tena? Shughuli imeisha hiyo babu. Lipi? Shughuli imeisha. Hakuna jambo.
Vipi?
Safi, namuona anko hapa.
Anko Simba damu.
Huyu Simba wanaliki timu ya familia.
Huyu ndo yani kazaliwa kwenye Simba. Huyu Simba damu. Puliza mwanangu. Hii ndo Simba ambayo haijarogwa.
Hii ndio Simba.
Hii ndo Simba ambayo haijarogwa.
Simba Sports Club.
Hii ndo Simba.
Hakuna.
Azam nini?
Ni kawaida.
Yashapita haya. Azam yashapita.
Yashapita.
Yashapita, tugange yajayo. Mmeona wenyewe boli lilopigwa leo.
Nipo.
Mmeona mpira uliopigwa leo. Mmeona mpira.
Nipo.
Oyo!
Bwana leo bwana pira limechezwa. Leo limechezwa pira mua. Leo limechezwa pula mua humo ndani.
Bila
Limepigwa pira mua. Sasa najua kesho utopolo watasema kwa sababu golikipa kaumia, kwa sababu wachezaji wawili wametolewa. Hata wangekuwepo wakaleta mpaka na wajomba zao, wakaleta mpaka na mashangazi. Kupigwa kuko pale pale.